Wa Simba tena leo mara ya sita mfululizo.
Inauma sana ukizingatia kwamba katika mechi zote naona leo ndo tumecheza vizuri zaidi kuliko mechi yoyote ya. Katika mechi zote hizi sita leo tumecheza vizuri sana. Tunashindwa tu kutumia nafasi, yani sijui tunatuzidi wapi. Sababu kama kipindi cha kwanza tungekuwa makini tungetoka hata na goli mbili.
Kipindi cha kwanza Simba Diarra kumsifia Diarra au
Sio tu Diarra. Unapokosa mchezaji wewe na kipa, kipa anasifiwa, lakini wewe ambaye mshambuliaji umekosa ndio ujitathmini. Sababu ni kutuliza tu kichwa, kuchagua engo, kufunga. Basi.
Mnafeli wapi Simba?
Najua Simba na Yanga bwana na mambo mengi. Kuna muda natamani hata niseme ni nje ya uwanja kwa sababu imagine nafasi ambayo tumekosa afu wenzetu nafasi moja tu wametuzuru. Hivyo tu.
Kipindi cha kwanza dakika za 15 za mwisho ilionekana kuwa bora sana na kama unavyosema nafasi zinatumwa vibaya.
Naam. Naam. Ndio.
Neno moja kwa kocha.
Kocha naweza tu leo siwezi kumnani kwa sababu timu imecheza vizuri, inaonekana watu wanacheza. Sema tu wachezaji wamemwangusha. Sababu kuna nafasi kama zile huwezi kumlaumu kocha. Pale unabaki wewe mwenyewe mchezaji, huwezi kumlaumu kocha.
Msaidia tutegemee kutoka kikosi chenu kitakuwa cha namna hii, maumivu yanaendelea kila siku.
Ni vitu vidogo tu vya kuimarisha, lakini naona timu iko vizuri.
Mshauri kocha Sala
Na kumshauri kwenye upangaji wake labda kwa washambuliaji aangalie zaidi, kwa sababu Kibu na siku za hivi karibuni amekuwa anakosa nafasi nyingi sana. Kwa ajaribu kuwapa nafasi watu wengine.
alikuwa anawatamani Yanga, lakini
Sasa matokeo yake ndo yale unapania, mwisho wa siku unapata nafasi za kufunga unakosa.
amani ambayo mnaiona kwenye ligi unadhani leo hii imefanya wachezaji wa Simba kutokuwa makini zaidi na kuanza kupata bonus ambayo wamepewa?
Naam. Mimi sidhani, kwa sababu